Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Makamu mwenyekiti, na mimi pia ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Morogoro. Niliacha wakina mama wenye viti wenzangu waanze, niwape fursa kwanza na mimi nimalizie. Wanawake wa mkoa wa Morogoro wamenituma kwenye kikao hiki niwahakikishie kwamba wako imara, wako tayari, kama ni safari sasa inaanza. Wanasema wako imara, sasa hivi ni wakati si wa kukiachia chama kipambane na hujuma hizi za serikali na Chama cha Mapinduzi. Ni wakati ambapo wanawake tunatakiwa kutoka mbele kukisaidia chama. Vita hii siwe ni ya chama tu, mabaraza yawe mstari wa mbele, wanawake tuwe mbele kupinga udhalimu huu. Na ndiyo maana leo wakina mama wamekuja kwa nauli zao kutoka walikotoka, kwa gharama zao, wanakaa Dar es Salaam na leo wamehudhuria presi hii. Vile vile wamenituma niwaambie kina mama, huu si wakati wa kuendelea kufichana wala kuficha maovu. Hawa watu ambao wamejitenga na chama, wamefukuzwa na chama, tayari wana mizizi mingine. Yale ambayo wametuonyesha, wanasema tulikuwa tunavumilia mengi mengi. Pengine kuna mambo tulikuwa tunayaona tunakaa kimya, tunasema hebu ngoja tu, sisi ni wakina mama tufanyeje? Watu wanafika wanajiona wao ni miungu watu, sisi tunakaa kimya. Safari hii hakuna tena habari hiyo. Habari ya kuacha watu wajione miungu watu ni wakubwa kuliko baraza, ni wakubwa kuliko chama, haiwezekani. Sisi ndio tuliowapa ridhaa. Sisi tuna wajibu mkubwa wa kuwawajibisha viongozi wakuu wa kamati tendaji wa baraza ambao tumewapa ridhaa. Tunapoona kuna mtu anakengeuka, sisi ndio watu wa kwanza wa kushughulika nao. Haiwezekani leo mtu amepata nafasi, kesho amebadilisha mwendo, na sisi kina mama tuko tusubiri miaka 5. Haiwezekani. Kama tumeona huyu anaanza kukengeuka, tukate kamba mapema. Sawa sawa, ndugu zangu, tuanze kutizamana kwa macho zaidi ya mawili, kwa sababu hawa wasaliti wanajipanga, wanasaidiana na dola, watakuwa na nguvu ya pesa, watatafuta namna ya kushawishi ili baraza lianze kuyumba. Sasa tukiona mtu leo mara tunaungana, tunakubaliana tukutane kwenye press, kesho humuone ameingia mitini, mara sijui nana, tuanze kuwa na macho zaidi ya mawili, kulindana, kuhakikisha heshima ya baraza inakuwepo. Na habari za kugugumia wakina mama tunasema sasa mwisho. Sasa basi. Devota, nimekukwaza niambie. Kupitia siasa nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu mimi nilikuwa mwandishi, kuna vitu vingine vilikuwa vinanipa tabu, lakini baadaye, baada ya kuijua siasa, vitu sasa havinipi tabu. Kuna wakati lazima tukubali, kama ni nyeupe tuseme ni nyeupe, kama ni nyekundu tuseme ni nyekundu, ili kusudi baraza liende. Tukiona huyu hapana, tumempa mamlaka, tusisubiri miaka 5, asogee pembeni, tumpe mwingine. Sawa sawa ndugu zangu, si ndio? Hatuhitaji kusubiri kupata aibu ya mwaka kama tuliopata safari hii. Watu wanasema oh, Bulaya tulikuwa tunamjua. Why, kwa nini hatukusema? Kwa nini hatukusema mwanzoni ili kwamba ni maamuzi kunyoa, tuanze kunyoa mapema. Kigogo imefika mahali sasa tunaona Kigogo sasa ndiyo chombo chetu cha kutupa taarifa. Kigogo alikuwa anasema ondoeni huyu mtu, fukuzeni. Sisi tuko tu akina mama tunasema tunaogopa, tunarudi rudi nyuma. Yaani sasa hivi ni wakati wa kufanyia kazi mambo ambayo ni ya kweli na ambayo sio ya kweli ili tupate ukweli. Sawa sawa ndugu zangu. Wakisema mama huyu bwana huyu bwana ana mawasiliano. Si mlikuwa mnasikia?
Kuna mawasiliano sio na mashinji, tunasema huenda ni kweli, huenda sio kweli. Kwa hiyo tunatakiwa tunapo kila jambo sasa hivi, kila jambo tuwe sensitive, kila jambo tunaloliona tulifanyie kazi. Na sisi wanawake mbona tuna uwezo wa kuchunguza sana mambo? Tukitaka kujua letu tunalijua mapema. Na hakuna watu wafuatiliaji na wenye mioyo migumu kama wanawake. Wale walioenda kuapa, mnajua hakuna mwanamke, yani siri zao zilikaa kuwa za wao kwa wao, hatukujua. Sawa sawa. Kwa hiyo kama watu wanaweza wakapanga mikakati mikubwa mibaya na ikafanikiwa, na sisi ambao ni wanawake wamefanya, kwa hata sisi watu ambao wanapanga mikakati wanawake tukiamua kudili nao tuna uwezo. Ndugu zangu, niwatie moyo sana, niwatie moyo. Tunaamini hivyo viti maalum kama vipo kwa mujibu wa sheria, tukifuata utaratibu tutavipata. Sawa sawa ndugu zangu. Tulikuwa, mimi naielewa sana hoja moja ambayo nimesikia chama kikisema, oh, huu uchaguzi ni haramu, hatuwezi kuunga mkono haramu. Sawa sawa eh? Hivi kweli kwa mzigo tulioupiga, wanawake tuliogombea kura tulizokuwa na uhakika nazo, kama si mijitu hii kutunyang'anya, hivi kweli tungestahili sisi kupata viti 19? Tungestahili 19 peke yake? Sisi nadhani pia mfumo wa chama kwamba tulitaka tupime, tunahitaji hivi 19 ndiyo tunachukua, lakini si halali yetu, pengine viko zaidi. Tutanue wigo, tudai haki, viongezeke hivi viti. Leo CCM eti kila mkoa wamepitisha wanawake wawili wawili wa CCM kuwa wabunge wa viti maalum, eti na ile mikoa ambao walifanikiwa kutekateka watu wetu wamepeleka watatu. Leo Morogoro una wabunge wa viti maalum kutoka CCM watatu. Haiwezekani uharamia huu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi kuna wakati na mimi napima madai ya chama ya viongozi kuhusu hivi viti maalum, mimi naviona ni vidogo sana. Kwa kura na mzigo tuliopiga chini ya Mheshimiwa Lissu hatukustahili hivyo, na tulishinda. Hivi viti maalum nafasi kubwa wanapewa watu walioshindwa, haiwezekani. Tukae mezani tujadiliane, hivi viti sio vyenyewe, tunahitaji zaidi ya hivi. Sawa sawa ndugu zangu, hayo ndio mapambano ambayo tunatakiwa tuyaongoze. Wakina mama tuseme hii si haki yetu. Leo mkoa mmoja unatoa viti maalum watatu. Uharamia huu haukubaliki. Ni lazima tupambane kina mama kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ile. Nawashukuru sana ndugu zangu, tumekamilisha kikao chetu. Tupo tunaendelea na sekretariat kuona namna gani tunajadiliana. Mnajua kabisa hatuna uwezo, hatuna wabunge, hatuna michango, hatuna nini, lakini tulikuwa tukiomba michango kidogo kidogo kutoka kwa wenzetu. Waliposikia baadhi ya wenzetu wamesafiri, wamekopa, kuna watu wananiambia nimeuza mkungu wa ndizi, nimepanda basi, nimerudi. Wameamua kuja. Tunasema lazima tukae chini tuone namna gani tunaendelea kutiana moyo kwa kupitia mambo haya. Mtu anasema nauza jogoo, nihakikishe na kwenda kupambania BAWACHA. Haijawahi kutokea. Mtu anasema nimekwenda kukopa dukani kwa Mangi nauli, nihakikishe na kwenda Dar es Salaam. Haijawahi kutokea. Tuko tunajadili tuone namna gani tutaendelea kutiana moyo wa kina mama, tuendelee kuikuza hii spirit ya watu kuthamini hiki chama kwa jasho na nguvu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.